Poa, niambie madam.
Safi.
Mingi hatujafanya mama. Unanikimbia kimbia sana.
Mambo ni mengi, kwema?
Kwema, niambie tumeshinda leo.
Goli 3-1. Unajisikiaje pengine mnaendelea kuongeza alama kwenye mchezo mwingine wa ligi kuu?
Ni jambo jema, lakini leo zilikuwa zaidi ya goli 3, tungeweza kufunga goli karibia 8. Tuna nafasi 5 hatujazitumia vyema. Tuna nafasi 5 tumezipoteza ambazo obvious tungeweza kufanikiwa kuziconvert tu imara tungefunga. Nafasi moja ya Chama, Saido mbili, lakini Michael Kobran amepata nafasi moja lakini mbili amezipoteza za wazi. Ukizi calculate zote total ni 7 plus 3 ambazo tumepata. Kwa hiyo ulikuwa unaweza kupata goli 10 leo kwa moja. Binafsi ni tuseme ni message nzuri kuelekea mchezo wetu wa kimataifa tarehe 29 ambao utakuwa Benjamin Mkapa dhidi ya National Ahly kwa qualify kuelekea nusu finali ya CAF Champions League second leg, first leg. Kwa hiyo kama leo tunashinda na mchezo ujao dhidi ya Mashujaa tunaweza kufanikiwa kuondoka siku ya 17, maana yake tulikuwa tumejiwekea winning spirit, winning mentality kuelekea mchezo ambao ni muhimu sana kwenye maisha ya soka hapa Tanzania.
Kwenu nyie pengine Ahly ni mpinzani wa aina gani ukitazama, lakini pia historia yake ni bingwa mtetezi huyu?
National Ahly ni mpinzani mgumu sana. Wewe nani umekuwa shuhuda sana wewe Ezai, na umeenda Misri mara kadhaa na Simba wakati anacheza na National Ahly. Mara mwisho ulikuwepo dhidi ya National Ahly pale uwanja wa Cairo International kwenye African Football League. Uliona namna ambavyo Simba ilipambana kwa jasho na damu kuhakikisha kwamba inapata matokeo, lakini bahati haikuwa kwetu, tukaweza kufungwa kwa goli tukatoka 1-1 na kanuni ya goli la ugenini ikaweza kuwa favor wao kwenda kwenye hatua inayofuata. Maana yake what if kama tungefanikiwa kufanikiwa hapa nyumbani kwa magoli mengi, maana yake ilikuwa tunaondosha kwenye mashindano. Kwa hiyo kikubwa Simba tumekuwa tukijikwaa kwa National Ahly na kwa timu zingine kwenye mchezo wa pili. Maana yake inatupa message kwamba mchezo wa nyumbani ndio mchezo ambao tunapata tuutumie vyema kuhakikisha kwamba tunamaliza mechi hapa ili tunapokwenda kwenye marudiano katika ligi za kwao tuende katika position ambayo ni nzuri ya sisi kuweza kuqualify kwenye hatua inayofuata. This time around hii ni message. Leo wakati draw inafanyika, mimi nilikuwa kwenye ofisi ya Simba pale, nimemwambia uongozi kwamba tujifunze kitu kwamba mara zote ambapo tumekuwa tukitolewa katika hatua hii ni maana yake tunakuwa tumepoteza nafasi ya nyumbani. Tulitolewa na Wydad, tuliwashinda nyumbani goli 1, tumeenda away wakatufunga goli 1, tukaenda kwenye penalty wakatutoa. Maana yake.